Sharifa, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Usikubali kuolewa na Manyota. Kaa mbali na Manyota kama mama alivyosema. Si unanielewa?
Siwezi kukaa mbali na Manyota. Na Manyota atanioa. Siwezi kukusikiliza wewe wala mama. Kama mlipanga, sasa mpangue.
Unaniletea kiburi eh? Hujui kama mimi ni dada yako?
Mnataka nizeekee hapa nyumbani? Mimi sitaki.
Sasa nisikilize. Kama we kiburi, endelea. Haya, endelea kunywa chai yako. Shangazi yake Manyota, ujue Sharifa ni mdogo wangu kabisa wa damu, ila Sharifa haniheshimu na wala hanisikilizi kwa chochote kile.
Sawa. Huyu anatamani sana kuolewa na mwanangu Manyota, ila hawezi kuolewa naye kwa sababu haendani na mambo yangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mradi tushamleta hapa kichawi, achague moja, tumpe ezi mpaka kufa kwake au aachane na mwanangu.
Mimi naona huyu akubali kuingia kwenye chama chetu, takuwa radhi kumwachia aolewe na Manyota, vinginevyo
Sawa, ataingia kwenye chama chetu, lakini kumbuka huyu tumemleta hapa kichawi, inatakiwa tumshawishi akiwa na akili zake timamu.
Hakuna shida, mrudishe ndani, alafu mimi nitaongea naye akiwa katika hali ya kawaida.
Wanangu, jana usiku mlikuwa wapi?
Tulikuwepo mama.
Mlikuwepo?
Ndio.
Nimegonga humo ndani mwenu, sijasikia hata mtu. Mlikuwepo kweli nyinyi?
Usingizi ulituzidi.
Usingizi huo usingizi gani nyinyi wanangu? Eh? Hamjioni kama nyinyi watoto wa kike? Eh? Usingizi huo usingizi gani? Hamjui kama mama yenu na maradhi ya pressure? Je, ningedondoka huko ndani, nani angenisaidia? Eh?
Alafu mama, samahani, nikuulize kitu.
Niambie. Niulize mwanangu.
Samahani lakini. Hivi mama, hivi huyu Manyota ana shida gani sasa?
Leo ngoja niwaambie ukweli kuhusu huyo Manyota. Mama yangu mimi ambayo ni bibi yenu nyinyi walikuwa wanashirikiana uchawi na shangazi yake Manyota. Ndio maana kisa cha kuwakataza nyinyi msiwe na Manyota, yule mtoto atakuwa kalishishwa uchawi. Unaona? Ndio maana mimi bibi yenu alitaka kunilishia, nikamwambia aka sitaki. Umenisikia? Na kijiji chetu hichi ukijulikana mchawi unachomwa moto.
Ndivyo ilivyo mama.
Ndio hivyo mwanangu.
Nasikia kama harufu ya maharage yanaungua.
Nimebandika maharage sasa.
Yaani nyie ujinga huu mnalaa mpaka mnaacha maharage yanaungua. Tutakula maharage yakiungulia.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Afadhali nimekukuta. Nilikuwa nakusaka sana.
Una shida gani shangazi?
Mimi hapa nilikuwa rafiki mkubwa marehemu bibi yako.
Sawa.
Kuna kitu nataka nikwambie, ila ole wako useme kwa mtu.
Aya, niambie.
Marehemu bibi yako aliniachia usia kwamba mkikua niwalisishe kazi yake. Sasa wewe ndo nakuona ndo mdogo, nataka nikukabidhi mikoba ya bibi yako,
Mikoba gani?
mikoba ya kichawi. Unashtuka nini sasa?
Hizo habari mimi sizitaki.
Mikoba gani?
Mbona hivyo Sharifa wangu?
Tafadhali niache. Kaa mbali na mimi.
Sogea karibu kwanza. Niambie ni kitu gani kimekukuta. Sasa unavyokuwa hivyo mimi nitaelewa nini sasa? Niambie umekutana na nini huko ulipotoka?
Nisikilize. Kuanzia leo, muda huu, sitaki mazoea na wewe. Fuata maisha yako, nifuate maisha yangu. Sijui umenielewa?
Wewe Sharifa.
Tatizo ni Sharifa.
Sharifa amefanyaje tena?
Nimekutana naye akiwa anatoka kisimani. Nimemwona yupo sawa akiwa na ndoo mkononi. Namuuliza umekutana na nini? Kuna maneno ameniambia, maneno sio mazuri.
Maneno gani hayo shemeji yangu?
Ananiambia eti nikae mbali na maisha yake, nisimsogelee kabisa. Hii ina maana kwenye maisha yake mimi sihusiani na chochote. Yameniumiza sana maneno yake, yameniuma sana.
Pole sana shemeji, ila nitajitahidi nimtafute Sharifa, nitaongea naye.
Nitashukuru sana.
Sawa shemeji yangu, usijali, naamini ataisha.
Unajua sawa. Najua Sharifa ndo binti ambaye mimi nimemchagua nije kuanza naye maisha. Sasa maneno yale yananikosesha mimi amani, yananivunjisha moyo. Nampenda sana Sharifa.
Najua shemeji yangu.
Maneno uniambia yanikosesha mimi furaha, kosa amani katika moyo wangu. Nitashukuru sana ukinisaidia.
Pole sana shemeji yangu, ila nitamtafuta Sharifa, nitaongea naye, mambo yatakaa sawa. Usijali sana shemeji yangu.
Sawa, nitashukuru.
Sawa. Haya, siku njema. Haya.